Ndugu zangu waandishi wa habari, wapo radio, Nei TV online, Icon TV online, pamoja na waandishi wengine wa habari. Mimi naitwa Ernest Stanley Mgawe, ni mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Ubungo, kwa maana jimbo la Kibamba, lakini pia ni diwani wa kata ya Kibamba. Ndugu zangu waandishi wa habari, nipende kuchukua nafasi hii kwanza kuwashukuru kwa kutii wito kufika kwenye ofisi yetu hii ya chama ya wilaya ya Ubungo. Nimewaita kwa ajili ya kuzungumzia masuala machache ambayo yanayoendelea katika nchi yetu, lakini hata pia katika wilaya yetu hii ya Ubungo kichama. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama tunavyojua kwamba tuko kwenye mchakato, kwenye zoezi la maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo uchaguzi utafanyika siku ya tarehe 24 mwezi wa 11 2019. Lakini mimi kama mwenyekiti wa wilaya na nikiwa ni diwani wa kata Kibamba ambaye pia ni mwakilishi wa wananchi wangu, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumpongeza John Pombe Magufuli. Ninampongeza katika masuala ya kimaendeleo ambayo ameendelea kuyafanya, kwa maana kwa kutumia kodi zetu, kodi za wananchi. Nina kila sababu sana ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu tumeona maendeleo yanayofanyika katika wilaya hii ya Ubungo, maendeleo makubwa katika taifa letu, katika maeneo mbalimbali. Lakini tunichukulie tu mfano kwenye jimbo letu hili la Ubungo, jimbo la Kibamba, tumeona barabara hizi ambazo ziko kwenye hitimisho la mwisho, barabara 8. Tumeona flyover ambayo iko Tazara pale, lakini pia tunaona kwenye Ubungo yetu hii kuna flyover ambayo iko Ubungo hapo, lakini pia na mambo mengine ya ununuzi wa ndege pamoja na mengine mengi ambayo Mheshimiwa Mtukufu Rais ambayo anaendelea kufanya kwa ajili ya maendeleo juu ya taifa letu. Pia kazi nzuri kabisa, na nitaendelea kumwombea ili aendelee kuwa na maisha marefu kwa ajili ya taifa letu. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, pamoja na kumpongeza Mheshimiwa Rais, ninaomba niongelee juu ya zoezi ambalo liko mbele yetu la waombaji katika nafasi mbalimbali katika mitaa yetu iliyopo katika wilaya hii ya Ubungo pamoja na maeneo mengine nje ya Dar es Salaam. Ndugu zangu waandishi wa habari, kimsingi kama mlivyosikia, kwa sababu mimi si mara yangu ya kwanza kuzungumza, kwa maana meendelea kusikia viongozi mbalimbali na wanasiasa mbalimbali juu ya kuenguliwa kwa wagombea wetu wote wa upinzani au wamepita bila pingamizi lolote. Na niseme tu kwamba huu ni uonevu mkubwa. Hata katika akili za kibinadamu haingii akilini eti kwamba karibia nchi nzima kwamba wagombea wa upinzani eti kwamba ndio ambao wamejaza fomu kimakosa. Ndugu zangu waandishi wa habari, hili jambo si sahihi kabisa, na tumejaribu kuchunguza na kufuatilia kwa undani zaidi. Tulichogundua ni kwamba hawa watu wa chini, hawa wateuliwa na Mheshimiwa Rais, wanataka kumgombanisha rais pamoja na wananchi, kwa sababu hata wananchi jambo hili wameshtuka, hata wao wanashangaa, haijawahi kutokea katika dunia hii eti kwamba nchi nzima wagombea wa upinzani waweze kuenguliwa. Ni kitu ambacho kila binadamu kinamshangaza. Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi nimuombe Mheshimiwa Rais, ninaamini kabisa kwamba na huwa anasema kwamba yeye ni msema kweli na yeye anaongea kabisa kwa haki, na ninaamini kabisa kwamba hata sisi tunajua kwamba rais anaongea masuala ya ukweli. Katika hili Mheshimiwa Rais, mimi nimuombe kwa busara zake aagize watu wa chini ili jambo lichunguzwe, kwa sababu hili ambalo limetokea linaleta sitofahamu hasa kwa wananchi wetu. Na Mheshimiwa Rais anafanya kazi vizuri, lakini katika hili ambalo limetokea la watu wake wa chini kuweza kuwaengua wagombea wote wa upinzani, Maana yake ni kwamba hawa watu wake wa chini wanamgombanisha Mheshimiwa Rais pamoja na wananchi wa taifa hili. Na wanamgombanisha kivipi? Kwa sababu wameona haki haijatendeka. Haki haijatendeka. Na kama haki ambayo kwamba kwa nini kwamba kwa sababu haikutendeka, maana yake ni kwamba wananchi hawa ambao wana mapenzi thabiti na Mheshimiwa Rais ambaye ndio kiongozi wa taifa hili, maana yake ni kwamba hawa wananchi wanaona hawatendewi haki. Kani watu wa chini wakaamua kuwapitisha watu wa CCM kwa sababu maana yake huo si uchaguzi huru. Mimi nafikiri tuache wananchi wachague viongozi ambao ni sahihi, lakini si kutumia njia za shortcut. Ndugu zangu waandishi wa habari, hapa tumtolee mfano. Hapa na baadhi ya fomu hizi ambazo wagombea wamezirudisha ambazo zimefuatwa. Kwa mfano, kata yangu ya Kibamba, fomu zote ambazo wagombea wamerudishiwa, eti sababu za kutokuteuliwa, eti kwamba makosa ya ujazaji wa fomu. Sasa kama ni makosa ya ujazaji wa fomu, si tunajua kabisa hawa watendaji kazi yao kubwa ilikuwa ni kutoa elimu kwa wagombea, lakini ile hawajalifanya na hawajamu, hata wao walikosea, ila tunazo habari kwamba waliitwa na wakarekebisha, lakini inaonekana kwamba hili inaweza ikawa ni agizo kutoka kwa hawa watu wa chini ambao ni wateule wa Mheshimiwa Rais. Kwa tunaomba Mheshimiwa Rais ambaye ni msikivu, rais wetu, na mimi niendelee kumwomba baba yangu Mheshimiwa Rais, hebu ninaomba aagize watu wake wa chini ili jambo ambalo linaendelea linaleta sitofahamu kwa Watanzania wote kwa ujumla katika maeneo mbalimbali, hususan tukianzia na jimbo la Kibamba, jimbo la Ubungo, wilaya hii ya Ubungo. Nishukuru kwamba siku ya jana waziri mwenye dhamana ametoa maagizo, amesema kwamba kila ambao wanaona kwamba hawakutendewa haki wakate rufaa na mapingamizi na waweze kurudishwa. Fanya kazi nzuri. Hebu tunaomba wagombea wetu warudishwe, tuingie kwenye uchaguzi wa tarehe 24 ili tuweze kuchagua viongozi wetu ambao wako sahihi. Lakini pia jambo hili la kuwapitisha watu wa CCM litaleta shida hasa kwa wananchi na watu ambao watapitishwa bila pingamizi, kwa sababu itakuwa si chaguo sahihi la wananchi. Hili itakuwa ni chaguo la wasimamizi wa uchaguzi, kwa sababu naposema kwamba si ambao ni chaguo sahihi kwa wananchi, kwa sababu kutakuwa hakuna uchaguzi huru, itakuwa ni chaguo la wasimamizi wa uchaguzi wasaidizi na wateuliwa wa rais. Kwa sisi tuombe kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu, tuombe wagombea wetu warudishwe, na kwa sababu mapingamizi yamekwenda, ili jambo lisimamiwe kwa ajili ya kuleta afya ndani ya taifa letu. Ninaamini kabisa hili ni jambo la kiimani, na ninaamini kwamba kila binadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu, na katika maisha yetu hapa duniani kila analofanya baya, kwa maana kukiuka katiba ya nchi, kufanya uonevu, kutotenda haki, ajue kwamba adhabu inamhusu kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye mtoa adhabu. Maana yake haya maagizo ambayo kama ni maagizo kweli yanatolewa huku chini, yanafanya imani ya ndugu zetu ambao ni watendaji hawa ambao ni wahusika, imani zao ziteteleke, kwa sababu wanashindwa kufanya kazi katika mazingira ambayo ni sahihi. Kwa sababu kama kweli kuna maagizo yanatolewa, maana yake swala la imani kwa hawa ndugu zetu wa chini, maana yake ni kwamba imani zao zinateteleka. Mahusiano yao na Mwenyezi Mungu yanakuwa ni mabaya. Mimi niombe, sisi ni Watanzania, mimi ni Mtanzania, tutende haki, tuache uonevu, tujenge taifa letu.
Ili kwa ajili ya kuleta maendeleo katika nchi yetu. Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba niwashukuru sana.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.